Msanii ni kioo cha jamii, kioo ambacho kinaweza kikawa na matokeo chanya ama hasi, lakini vile ni mtu ambaye mara nyingi sana anaweza kasifiwa ama kunangwa. Hiyo yote inatokana na kile kitu ambacho yeye anakuwa akikifanya. Diamond Platnumz akiwa kama boss wa klabu ya WCB, lakini vile akiwa mwanamuziki kupitia klabu ya WCB, ameamua kunyosha maelezo zaidi kupitia kipindi cha Refresh kupitia Wasafi na kuelezea namna ambavyo yeye anahisi kusemwa kwake vizuri ama kubaya kunakuwa ni kitu ambacho hakumu affect kabisa kupitia sana yake hiyo ya kimziki. Diamond ameelezea juu swala zima ambavyo wanamuziki mbalimbali kupitia Tanzania wamekuwa wakimuimba kupitia ngoma zao. Hii tunafahamu kwa sababu ya mabifu ambayo amekuwa akiendelea hapa Bongo Tanzania. Unasikia Alikiba kamdiss Diamond, unasikia vile Harmonize kamdiss Diamond na vitu kama hivyo. Imekuwa ni vitu ambavyo mara nyingi sana vinaleta chuki kupitia mziki. Lakini kwa upande wa Diamond, yeye kwa upande wake anasema kila kitu ambacho amekuwa akizungumziwa kupitia wanamuziki wa hapa Tanzania anachukulia kama fursa zaidi, lakini vile anachukulia ni kitu ambacho ni kizuri sana. Nikinukuu kile kitu ambacho Diamond amekizungumzia, amesema kwa upande wake anaamini kuna watu wengi sana ambao wanafanya vitu wanatamani kuzungumziwa. Yaani kuna watu ambao wanatamani kupitia mitandao ya kijamii wafanye chochote tu ili mradi wazungumziwe. So wewe ukiona kama mwanamuziki ambaye umepata fursa ya kuzungumzwa kwenye baadhi ya ngoma za wasanii, basi hiyo ni fursa nzuri zaidi ambayo yeye unaweza ukaitumia kuifurahia na sio kudiss ama kumind kitu ambacho wewe umekuwa ukizungumziwa. Hapa nichukulie mfano mzuri zaidi Diamond Platnumz kupitia ngoma ya Ushamba by Harmonize, ambayo kwenye ngoma hii unaona kabisa kuna kipande kupitia ngoma hii ambacho kinaonyesha mtu ambaye anafanana kabisa na Diamond Platnumz. Kwa vile verse ambayo ilizungumziwa kwenye hicho kipande ilikuwa inamuhusu moja kwa moja Diamond Platnumz, na hichi ndio kitu ambacho nahisi wengi zaidi walikiam Diamond yeye anajisikiaje pale ambako anakuwa akiona akiimbwa na wanamuziki ama akisemwa na wanamuziki wenzie, aidha kwa mazuri ama mabaya. Na alichoelezea yeye ni kitu ambacho anasema anafurahishwa zaidi kwa sababu anaamini kila mmoja anakuwa akitumia jina lake kama Diamond Platnumz kwa riziki, kwa sababu tayari ni mwanamuziki mkubwa sana ambaye kupitia yeye kuna watu wengi zaidi ambao wanakuwa wakinufaika kwa kutumia jina lake. So hii vile vile imeenda hata kwa upande ambavyo Diamond amekuwa akiimba baadhi ya wanamuziki kupitia ngoma zake. Nikitolea mfano mzuri zaidi ngoma ya Bado Sana ambayo Diamond ameshirikishwa na mwanamuziki Lava Lava. Ni ngoma ambayo ni kama kuna diss ambalo Diamond amelitoa kwa Harmonize, na diss hili linaonekana moja kwa moja ni kama kitu ambacho Diamond ameelezea ni kitu ambacho kimekaa kibiashara tu, ama ni kitu ambacho anakiweka ili mradi tu mwanamuziki apate fursa zaidi ya kuweza kusikika. Kama alivyoelezea kwamba kuna baadhi ya wanamuziki wanatamani hata atajwe na Diamond Platnumz, lakini yeye kuweza kumtaja mwanamuziki fulani, basi hiyo ni fursa kubwa zaidi ambayo yeye ameweza kuitoa. Na kwa upande wake anasema inabidi mwanamuziki ambaye ametajwa na yeye asikasirike, kwa vile hata yeye akitajwa na baadhi ya wanamuziki hakasiriki, kutokana kila mmoja anatafuta riziki kutumia jina la mwanamuziki mwingine. Kwa hiyo kwa mujibu ambavyo Diamond ameelezea hapa, ni kama amenyosha maelezo jinsi ambavyo alivyoimbwa na Alikiba kwenye ngoma yake ya Mediocre ambayo alimdiss Diamond Platnumz kuwa ni mwanamuziki ambaye kama alikuja juzi tu, of course kama anajihisi anaweza kufanya vizuri zaidi kuliko Alikiba, ni kitu ambacho kakichukulia poa sana. Tunafahamu hawa ni wanamuziki ambao wana ile long time beef ambalo kwa hivi sasa ni kama halionekani zaidi, lakini wamekuwa wakiendelea kuimbana sana kupitia ngoma zao. Lakini vile hata kuhusiana na Harmonize ambaye ameondoka kupitia collab ya WCB ambaye anaonekana kudiss zaidi uongozi wake wa nyuma, ikiwemo Diamond Platnumz, mtu ambaye alikuwa akimsaidia zaidi mwanamuziki huyo. So hii inaweza ikawa vile vile ni kitu ambacho wanamuziki wengine wakakichukulia kama positive vibes tu ili kuondokana na chuki ambazo wanamuziki wanakuwa nazo. Lengo tu ambalo ni notice kwa Diamond ni kuondoa ile chuki ambayo wanamuziki kwa wanamuziki wanakuwa nayo, kwa sababu kila mmoja anamwimba mwenzie ama kila mmoja anakuwa anafanya kazi yake ya kimuziki. So pale ambako unakuwa ukikasirishwa na kitu fulani kwa sababu tu mtu amekuwa akikudiss kwenye ngoma yake, inakuwa ni kitu ambacho hakijakaa poa zaidi, na huenda hii ikawa ni kitu ambacho Diamond kama kioo cha jamii amekionyesha kwamba ni jambo ambalo kila mwanamuziki inabidi aichukulie poa ili kuondokana na yale mabifu ambayo mwisho siku tusifikie kwenye ile nafasi ambayo wanamuziki wakubwa zaidi kupitia Nigeria Davido pamoja na Burna Boy wameweza kuweza kuifikia. So ni hali ambayo Diamond ameendelea kuonyesha kwamba ni mwanamuziki fulani ambaye anaelewa kila ambacho anakifanya, kama vile ni mfano mkubwa zaidi kwa wanamuziki wengi ambao wao wamekuwa wakiendelea kufuatilia kazi yake kimuziki ndani na nje ya Bongo Tanzania.
Ni kweli Diamond amekuwa ni mwanamuziki mkubwa zaidi ambao of course bado kuna wanamuziki wengi ambao wamekuwa hawakubaliani na hili swala la Diamond kuwa ni mwanamuziki mkubwa sana. Yaani inafikia kipindi kuna watu wanakuwa wakipinga ukweli zaidi na wengine kujiita wao ndio ambao ni wanamuziki wakubwa zaidi kuliko Diamond. Haijalishi Diamond kwa mwaka 2020 amekuwa ni mwanamuziki ambaye ameongoza kwa kufanya shows nyingi sana, mwanamuziki ambaye ameongoza kwa kupata tuzo nyingi sana na kuwa nominated kwenye vipengele vingi sana za tuzo kubwa zaidi kupitia barani Afrika. Lakini isitoshe ni mwanamuziki ambaye kupitia klabu yake ya WCB ndiye ambaye ameweza kuongoza zaidi kuwa na wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana kupitia biashara yake hiyo ya kimuziki. So ukiangalia ni wazi kabisa mambo ya muziki ama mabifu ambayo amekuwa akiendelea kupitia muziki kwa namna moja ama nyingine yanakuwa akisaidia kuleta tu ile trend ya muziki kuwa na ladha fulani ambayo inafanya kila mmoja awe na hamasa kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kikali zaidi. Yaani ukizungumzia swala zima la mabifu kuwepo kupitia muziki wa Bongo Flava inakuwa ni kama challenge ama hamasa kubwa zaidi ya kumfanya kila mmoja kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Na huu umekuwa ni mfano chana zaidi kupitia mziki wa Alikiba. Alikiba ambaye mara nyingi sana ilikuwa akifahamika kutoa ngoma mbili ama ngoma moja kwa mwaka, lakini imekuwa ni tofauti zaidi kwa 2020. Alikiba ametondosha ngoma nyingi zaidi, ngoma zaidi ya tatu ndani tu mwaka 2020. Na ukizingatia ngoma zote ambazo Alikiba amezifanya kupitia 2020 zimekuwa ni ngoma ambazo zimekuwa zikipendwa zaidi, na hivi sasa akiwa anaendelea kutamba mwishoni kabisa wa mwaka 2020 na ngoma yake ambayo inafanya vizuri zaidi kwenda kwa jina la Nakupenda. So ni challenge ambayo imekuwa accepted. Mashabiki kila mmoja, shabiki wa Diamond, shabiki wa Harmonize, shabiki wa Alikiba, shabiki wa Rayvanny, wote wamekuwa wakifurahishwa zaidi kutokana na kasi ya mziki ambayo imekuwa ikienda. Yani kila mmoja amekuwa akileta challenge yake mpya kimziki, lengo tu kutokuzubana, kutokuwa nyuma kupitia biashara hiyo ya kimziki. Vile vile alichokizungumzia Diamond imekuwa ni kama nafasi ya wanamuziki ambao ni upcoming artists kuto kujisikia vibaya ama kuto kuvunjika moyo kutokana na zile diss ambazo wanakuwa wakikutana nazo mitandaoni kwenye baadhi ya wasanii wenzao wakiwa diss ama vitu vingine kama hivyo. Kumekuwa na wanamuziki wengi sana ambao wanakuja hapa kati, ikiwemo mwanamuziki kama Zuchu kupitia record label ya WCB, mwanamuziki ambaye mwanzoni kabisa alipoanza kufanya kazi yake kimuziki wengi walikuwa kimdiss kama mwanamuziki wa taarab, yani mwanamuimba taarab ambaye huenda kwenye Bongo Flava hata sweet, na mwisho siku amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri zaidi kuliko hata wale wanamuziki ambao hawaimbi muziki huo wa taarab. So of course hii ni kama nafasi ambayo Diamond ametoa kuhamasisha zaidi watu ambao wanakuja kimuziki kutokuweza kujisikia vibaya ama kuumizwa na vile ambavyo wamekuwa wakizungumziwa na wanamuziki wenzao kupitia mitandao ya kijamii, kwamba kila kitu ambacho mtu anakuwa akikuzungumzia basi furahia, kwa sababu ni sehemu ambayo mwanamuziki huyo anakuwa akiendelea kukufanya kuwa mkubwa zaidi ama kuendelea kuwa kwenye ile mainstream ya kuendelea kusikika zaidi kupitia muziki wako. So ni nafasi ya wanamuziki vile kuendelea kuifikiria hii kama nafasi kubwa zaidi, na kila mwanamuziki kuendelea kutamani kutajwa zaidi ama kusikika zaidi kupitia ngoma mbalimbali za wasanii. Na huenda hii ndio ikawa ni sababu ya kutokuwa na Diamond kujibishana sana na watu wa mitandao ya kijamii, ama kutokuwa na Diamond akiwa anaendelea kujibishana sana na wanamuziki wenzie baada ya kusemwa vibaya ama kusemwa mazuri kupitia ngoma mbalimbali za wasanii. Na kwa hivi sasa ni kama Diamond mwenyewe ameendelea kunyosha maelezo kabisa kwamba yeye hana beef na mwanamuziki yote kwa hapa Tanzania. Hili ni swala ambalo aliweka wazi tu mapema kwamba alitamani kwa 2020 basi zile beef ambazo alikuwa nazo zote asiwe nazo. Na hii ni miongoni mwa kitu ambacho Diamond amekuwa akifanya kama mfano mzuri zaidi kwa wanamuziki wenzie. Tunaona Harmonize alivyotoa album, Diamond aliweza kuisupport, akitoa kitu fulani, si Diamond amekuwa ni mtu ambaye alikuwa akiendelea kusupport hata kama alikuwa hapati ile nafasi ambayo Harmonize alikuwa akimpatia hapo nyuma, lakini still alikuwa ni mtu ambaye bado anaendelea kutoa nafasi. Ukaribu wake na Alikiba kwa 2020 ulikuwa sio ukaribu mkubwa sana, lakini tunaelewa kwa 2020 Diamond na Alikiba zile diss nyingi zaidi ambazo tumezisikia zilikuwa hazipo. Yani kama watu ambao walionekana kuendelea kudisiana kwenye mziki zaidi, si kudisiana kwenye maneno ambayo huenda yangejaza chuki na kuja kuharibu kabisa tasnia nzima ya kimziki. So hapa tunaangalia kabisa maligi ya wanamuziki wakubwa zaidi, Diamond Platnumz mwenye miaka yake 11 kwenye industry ya Bongo Flava, akiwa ni mtu ambaye anakuambia hajali kuhusiana na vitu ambavyo anakuwa akizungumziwa zaidi. Zaidi anachokiangalia ni kwamba anaamini kila mmoja anapata riski, na kupata riski wengine wanatumia jina lake kama Diamond Platnumz, na yeye huwa anaichukulia hii nafasi kama fursa kubwa zaidi ya yeye kuendelea kusikika zaidi ama kuwa kwenye mainstream ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutajwa sana. Na Diamond amekuwa ni mwanamuziki ambaye kila siku amekuwa akitajwa zaidi, aidha kwenye mahusiano yake, kwenye muziki wake ama kwenye biashara yake, na Huenda hii inaendelea kumfanya Diamond kuendelea kusikika zaidi na kufanya vizuri, na hii wanamuziki wengine kupitia Bongo Tanzania wakiweza kusanuka mapema zaidi, basi huenda wanaweza wakaacha mambo ya kukasirika ama kuendelea kuonekana kuwa na chuki zaidi baada ya kusema vibaya, kwa sababu lengo tu ya mtu ambaye kusema vibaya ama kusema vizuri ni kuendelea kukuweka kwenye ile mainstream nzuri zaidi. So hii ni Plan 2 Media. Nini comment yako? Dondosha hapo bila kusahau subscribe na kupitia YouTube channel yako hii ya Plan 2 Media.